Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kupeana zile tips za kimichezo ama zile tetesi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tutadondosha habari mpya humu ndani. Ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii, basi na kuomba tugusa neno subscribe. Ushagusa neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, hususani mambo ya usajili, nani katoka nani kaingia, bali baki hapa hapa kugusa neno subscribe. Bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa bana, wapo mawindoni kuiwinda nyota ya mshambuliaji kutoka katika klabu ya AS Vita pale nchini Kongo. Huyu ni kiungo mshambuliaji namba 8 na pia anatumika pia katika kiungo namba 10. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji kiungo mwingine namba 8 ama namba 10. Hivyo kiungo huyu kutoka katika klabu ya TP Mazembe ambaye anavalia jezi namba 11 ni miongoni mwa nyota ambao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanawawinda katika dirisha hili dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Nyota huyo ambaye anakipiga pale katika klabu ya TP Mazembe, mkataba wake unakwenda mwishoni katika msimu huu wa 2024 na 25. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao wapo katika listi ya faili la kocha Fadlu Davids ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Fadlu Davids anamfuatilia kwa ukaribu kabisa nyota huyo na amesha mkubali, na hivyo ni mambo tu ya usajili yaweze kukamilika na mambo yote yaende sawa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyo ambaye atakuja kuungana na Elie Mpanzu, naye pia alitoka katika klabu hiyo ya TP Mazembe pale nchini Kongo. Basi ni mkongomani mwingine ambaye anakuja kuungana na Elie Mpanzu mkongomani ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwa sasa wanaiwinda kiungo ama wanaiwinda saini ya kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo, na huyu ni kiungo namba 8 na pia anatumika kama namba 10 pia akiwa akitumia miguu yote miwili ya kushoto na wa kulia. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi, hivyo nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwa tetesi zote, hususani maswala ya kimichezo, nani kaingia, nani katoka, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuwinda ama kuiwinda saini ya kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya TP Mazembe pale nchini Kongo ambaye anakuja kuchukua eneo la kiungo mshambuliaji. Kiungo huyu bwana anacheza namba 8 na namba 10 eneo la ushambuliaji. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao kocha Fadlu Davids anataka washushe ndani ya kikosi chake cha klabu cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, Gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kuomba tu gusa subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo nilikuletea story kutoka pale mitaa ya Msimbazi juu ya kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya TP Mazembe ambaye anacheza namba 8 na namba 10 katika klabu hiyo TP Mazembe. Kiungo huyu bwana anavalia namba 11, hivyo ni miongoni mwa nyota ambao kocha Fadlu Davids anawawinda na wapo katika listi ya wachezaji ambao atakwenda kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili la Januari. Hivyo hii ni habari njema kabisa kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba juu ya kuiwinda saini ya kiungo mshambuliaji namba 8 na namba 10 pia anacheza kutoka pale hata klabu ya TP Englebert Mazembe ambaye katika dirisha hili dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili atatua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni tetesi ama tipsi za kimichezo msikilizaji, ambazo nakupa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari zetu, gusa tu neno subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari hizo, gusa tu neno subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na.